Shetani naye anatumika kwenye system mbili. Anatumika kwenye uchawi, anatumika kwenye uganga. Biblia inasema kwenye Luka 10:19, nimewapa nguvu mamlaka kukanyaga nini? Nyoka na nge. Sasa nyoka kwenye Biblia ni nguvu za uchawi au nguvu za mizimu. Unapoota nyoka, jua kwamba ni unapambana na uchawi au unapambana na mizimu. Tuko pamoja? Lakini pia tuna nge ambaye ni nguvu za ya uchawi. Nyoka nguvu za uganga na mizimu. Nge nguvu za uchawi. Kwa nini shetani anatumika kama nyoka katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, na wanasema ya kwamba alikuwa, ya lugha ya Kiswahili na Kiingereza sana, lakini nasema alikuwa na akili ya juu sana, alikuwa mwerevu. Kiswahili alikuwa mwerevu. Mwerevu ni mtu ambaye anajua kitu kabla ya wakati. Mwerevu ni mtu ambaye anaweza kutambua kitu hata kama hujamwambia bado. Uganga nao unaweza kuwa na roho ya uwerevu, inatumia akili sana. Ndio maana mpaka wasomi kwa waganga wanaenda, kwa sababu uganga inatumia akili ya mtu. Tuko pamoja? Na ikishateka akili yako imekwisha. Uchawi inatumia damu na inaharibu kila kilicho material. Ndio maana Yesu akafananisha uchawi na nge, kwa sababu nge, scorpion, kwa dictionary inasema scorpion ana destroy whatever it is as material. Kila kilicho na mwili kama hivi, nge akipita hapa lazima ibaki alama. Tuko pamoja? Sasa uchawi nao ukipita kwenye nyumba, sofa inabaki na alama, inatoboka toboka, maisha yanabaki na alama. Za nguvu za nje, nguvu za uchawi nitaeleza siku nyingine, lakini nataka niende hatua nyingine. Sasa nisikilize. Namba moja, God hates witchcraft. Mungu anachukia uchawi. Lakini tuongeze mwishoni, Mungu anachukia uchawi na wachawi. Kuna wachawi mahali hapa? Ndio, baba. Yesu alikuwepo. Mungu anachukia uchawi. Watu wangapi wana Biblia? Simama. Simama binti yangu hapa. Simama Eliza. Mtumishi wa Mungu Mary, twende kwenye Kutoka 22:18 itokoe muda. Hapa simama, chukua Walawi 19:31. Mbona mkono wangu? Nani Biblia alinua mkono? Kusoma sema na Biblia tena. Nani mwingine ana Biblia? Uliona Biblia? Simama usome. Mbona watoto kwa Biblia wakati wa kusoma wamebeba. Unasoma Walawi 20:27. Usoma shida. Tuanze kule Kutoka 22:18. Inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Yesu. Nitasoma kwa jina la Yesu kama ilivyoandikwa.
Rudia tena.
Nitasoma kwa jina la Yesu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 18. Neno la Bwana linasema, usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Inasemaje? Usifanyeje?
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Ndio tunaanza hapa. Usimwache. Hapo kina baba wamehifadhiwa kidogo, mwanamke mchana.
Amina.
Kama kuna wachawi wanaume. Usimwache mwanamke mchawi Sasa leo hata kama kimwili ataishi, kiroho tunabomoa kazi zake. Tuko pamoja? Kiroho nyumbani kwako mwanamke mchawi ataishi, atakimbia. Niko na watu mahali hapa. Niko na watu mahali hapa. Una mtu anaweza kutembeza maiki, tembeza njoo kwa huyu. Usimwache mwanamke mchawi aishi. Tuje nani?
Wenye pepo wala wachawi.
Wenye pepo wala wachawi usiwaende.
Msiwatafute ili kuwatia unajisi.
Msiwatafute ili kujitia nini?
Unajisi
Unajisi, nuksi. Ndio maana wengi wanaenda kwa waganga, wanatembea na manuksi ambayo ndio baadaye wanaishiwa makanisani. Tuendelee kuwasaidia kukombolewa. Tuko pamoja? Usiwaendee wachawi wala wenye pepo, maana wale wanaotumia kama pepo ndo waganga, ili kujitia unajisi, ili kujibebea nuksi, ili kujibebea laana. Umemaliza?
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mimi ndimi Bwana. Twende pale Walawi 20:27.
Amina. Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, Mchawi,
Au aliye nani? Au aliye mchawi,
hakika atauawa.
Hakika atafanyaje? Mungu anachukia. Rudia pale vizuri.
Tena mtu mume
Hapo anaanza na nani? Kule walisema tu usiwache mwanamke mchawi, wanaume akina baba wakaona kama wao hawapo. Hapa anaanza na nani? Anaanza na nani? Wanaume. Kumbe wanaume wachawi na wapo.